Shuhuda.
Asifiwe.
Amina sana.
Mimi naitwa Esther Mashauri, natokea Bunju.
Unatokea Bunju. Karibu sana.
Asante. Mimi mara kwa mara nasikilizaga redio,
Na ndio maana mbele yenu mnawaona ni baadhi ya watangazaji wa kituo maarufu Tanzania cha Kikristo, Praise Power Radio 99.3, faraja ya watu. Hiki ni kituo pekee pekee cha Kikristo Tanzania ambacho hakijawahi kushuka ubora, kina watangazaji mahiri, na ndio kituo pekee namba 1 kilichowahi kuchukua tuzo ya redio bora.
nauza elfu keki. Sasa nauza elfu keki, natengeneza elfu keki. Kuna siku moja kulikuwa na foleni sana. Sasa kutoka Kibo pale nikatembea kwa mguu mpaka Bunju. Nilifika saa 10 kasoro kwa mguu. Lakini nilipofika pale Bunju nikaweka ile redio. Nikakumbuka kwamba kuna redio, kwamba ngoja nisikilize. Nilikuwa na kisimu kidogo. Nikaweka ile redio nikaanza kusikiliza. Yaani nikapata nguvu, nikapata ujasiri. Jana nilikuwa natoka sasa kazini nafanya FK natembeza, nikichoka naenda kwa watu nafua, nikimaliza kufua naondoka nyumbani. Jana nimefika nimechoka, ilikuwa saa 7 kasoro usiku.
Usiku.
Nikafika na watoto pale wamelala njaa, nikafika nikalala, nikaweka tena redio, wakawa wanasema kwamba leo usiku na ukombozi wa wanawake, siku ya wanawake.
Yesu asifiwe. Kipekee sana niwashukuru sana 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 wamama na mabinti wa kanisa la Mlima wa Moto. Kwa kweli mmenipa nikajiona nikavimba. Nimevimba kwa sababu mko nyuma yangu. Nimeamini nina wamama, nina mabinti ambao tuko pamoja. Leo ni siku ya wanawake, leo wanawake tujiamini. Wanawake ni wa thamani. Hata Yesu mwenyewe wanawake ndio walioenda kaburini kumpaka mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanawake tuna nguvu, tuna uwezo. Bwana asifiwe.
Wanawake, hii ndio Mlima ya Moto Bwana. Bwana asifiwe sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Wanawake wote tumefika siku ya leo, tumependeza hatujapendeza? Niwapongeze sana wamama wenzangu, wanawake wenzangu kwa kupendeza. Hongereni sana. Pia napenda kupongeza uongozi wa wanawake wa Mlima wa Moto ukiongozwa na mama yetu Bishop Rose Mgeta.
Nikasema Mungu, naomba kesho nikiamka asubuhi hata kwa mguu nitatembea popote pale nitakapofika. Nimeamka kweli asubuhi, kulikuwa na mpangaji pale, walikuwa tunacheza kama mchezo, akanipa 2000. Akasema kwamba nakutangulizia 2000 yako hii ufanyeje ya upate chakula. Nikasema hamna shida, nashukuru. Kweli 2000 nikaibeba kama ilivyo, buku buku mbili nikaichukua kama ilivyo. Nimepanda daladala mpaka pale, nikashushwa pale mataa, nikaanza kutembea naulizia, jamani Mlima wa Moto ni wapi? Kanisa la Mlima wa Moto ni wapi? Nimetembea kwa mguu mpaka nikaja na kaka mmoja pale. Nimefika pale mlangoni, kichwa kikaanza kunigonga. Kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Nikashindwa kweli, nikatoka tena kanisani nikaenda nje. Kuna mama mmoja akapita pale akasema vipi unajisikia? Nikasema nauma kichwa, kichwa kinaniuma sana. Ni 1000 tu. Nikasema nikienda kununua dawa hii sasa nitarudije nyumbani? Yule mama kweli akaenda kununua panado, akamtuma kijana akaenda kununulia panado mbili na maji. Nimekunywa yale panado ile nilivyokunywa nikatapika. Nilivyotapika nikasema sasa nirudi nyumbani, sasa ninafanyaje hapa? Nilivyotembea tembea kama nataka kutoka, kuna gari lilikuja na rangi kama ile pale. Nilivyofika nikazuia hivi kupita, nikasema sasa hii gari mbona haipiti? Kichwa kinaniuma, nikabidi tena nirudi nyuma hivi nikae pale nje. Yaani waliotoka nje watakuwa wameniona pale, nilikuwa nimekaa chini pale nje. Nikarudi tena nikakaa pale pale. Yaani tena nikasikia kama kutaka kutapika. Yaani leo nyingine nasema nenda tu kanisani. Nikaenda kanisani, nilivyojisikia nilienda kuomba tu hivi kushuka kichwa mpaka sasa hivi kichwa yaani sijisikii tena kuuma kichwa, yaani mpaka sasa hivi yaani sijisikii kichwa kuuma. Yaani niko vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu kwa kanisa hili. Nashukuru sana.
Pigie Bwana makofi.
Amina, nashukuru.